Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Na kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, pendaneni kama vile nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkizitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Dominika hii ya 6 ya Pasaka tunasherehekea Bwana wetu Yesu Kristo ambaye upendo wake ni wa ulimwengu wote. Kristo anaupenda ulimwengu wote na ukamilifu wake wa upendo huu unaonyeshwa kwake yeye mwenyewe na kwa njia ya Roho Mtakatifu. Somo la kwanza ni simulizi la kuongoka kwa Kornelio na familia yake na jinsi walivyompokea Roho Mtakatifu. Na kama Petro alivyoeleza, hilo laonyesha kwamba Mungu hana kipenzi chochote. Kwa maneno mengine, wokovu na upendo wa Mungu ni wa ulimwengu wote. Anataka kila mtu ambaye angemwamini kwa dhati aokolewe na kushiriki ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Somo la pili na Injili ya leo kutoka kwa Mtakatifu Yohane linatukumbusha jinsi Kristo mwenyewe alivyotupenda. Anatuinua ili tukae katika upendo huu na bila shaka kupendana kama Kristo alivyotupenda sisi. Kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima tuonyeshe upendo huu pia. Tunapopendana tunakuwa wa kweli na kutenda kama Mungu. Tunapopendana kwa dhati tunashuhudia kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Injili ya leo inatukumbusha amri ya mapendo. Kristo anasema, amri yangu ni hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Anaendelea anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hii amri, ndugu zangu, ina maana kwamba hatuna chaguo lolote au uhuru zaidi ya kupendana. Sababu ni rahisi, sisi wenyewe ni mazao wa upendo. Upendo huu hutiririka kutoka kwa Mungu hadi kwa Kristo na kutoka kwa Kristo hadi kwetu sisi. Pia inatiririka kutoka kwa Mungu kwenda kwa wazazi wetu na kwa wazazi wetu hadi kwetu wenyewe. Ndio maana Kristo anatuambia hivi leo, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutoieneza kwa wengine upendo huu. Tunapaswa kuendelea na utaratibu huu. Upendo tunaozungumzia hapa ni zaidi ya upendo wa hisia. Hapa tunazungumza upendo wa dhati. Kwa Kiingereza wanasema sacrificial love. Hisia zinaweza kuandamana na upendo huu, lakini yenyewe sio upendo. Ni njia tu za kuonyesha upendo. Sambamba na hilo, upendo huu lina sifa ya uvumilivu, kukataliwa, kuhukumiwa, mateso, na kujitolea kwa nafsi yako ndiko kunakothibitisha upendo wa dhabihu kuwa thabiti na usiobadilika. Hii ndiyo alama ya upendo mzuri na wa kweli wa Kikristo. Kwa hiyo wapendwa, upendo wa dhati, upendo wa dhabihu ina subira. Upendo huu inaonyesha uvumilivu hata chini ya uchochezi. Ni thabiti chini ya upinzani na changamoto. Upendo wa dhabihu ni huruma, ni kujali, ni upole na wema. Upendo huu hauna wivu. Inafanya kazi kwa manufaa ya wengine. Upendo huu sio wa kiburi, hata tunapojiona tuko sahihi na wengine wanakosea. Upendo wa dhabihu sio ubinafsi, badala yake ni tendo la mapenzi ambalo hutafuta kutumikia na kutotumikiwa. Tumsifu Yesu Kristo.